Hello guys, it's Faiz Patrick Chuwa, ni mshauri na tabibu wa tiba asilia katika magonjwa ya mfumo wa damu na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na ni mshauri wa afya ya akili, nabadilisha pia tabia za watu mbalimbali. Na pia ni mwanzilishi na mwasisi wa taasisi ya Life Choice na page ya Life Choice. Ningependa kuielezea Life Choice ni nini, kusudi la Life Choice ni lipi kwako. Logo ya Life Choice ukitizama ina alama ya love, kumaanisha upendo, na pia ukiangalia vizuri katika logo ya Life Choice kuna rangi nyekundu. Rangi nyekundu imebeba upendo, rangi nyekundu imebeba damu au nishati ya binadamu, rangi nyekundu imebeba sadaka, rangi nyekundu inakuwakilisha wewe na vyakula unavyokula vinajengaje afya yako. Kwa hiyo damu yako ndiyo kila kitu katika mwili wako. Rangi nyekundu inamaanisha uvumilivu katika maisha, uvumilivu katika hali na wakati. Lakini pia katika logo kuna uso wa mtu. Kila kitu tunachokiona kinachohitaji sadaka, wewe unatakiwa ufanye sadaka. Namaanisha rangi nyekundu, mtu anatakiwa awe na damu. Rangi nyekundu anatakiwa atoe sadaka kwa ajili ya upendo kwa watu wengine, ajitoe kwa ajili ya watu wengine. Lakini uso huo una rangi nyeupe. Hiyo rangi nyeupe inamaanisha ni nuru au suluhisho. Kwa hiyo unapoona alama nyekundu, alama nyeupe inamaanisha ni suluhisho la matatizo ulionayo. Kwa hiyo ndiyo maana ya logo yetu. Lakini pia tumejikita katika sekta ya afya, hususan afya ya damu, afya ya mmeng'enyo chakula na afya ya akili, na kubadilisha tabia za watu ambao wameacha asili. Lakini pia life choice maana yake ni kuchagua, uhuru wa kuchagua. Maisha ni kuchagua. Vile ulivyo leo ndivyo ulivyochagua kuwa hivyo leo, na kama sivyo ulivyochagua kuwa hivyo leo, basi life choice ipo kwa ajili ya kusababisha na kuhakikisha kusudi lako la vile unavyotaka kuwa uweze kuwa. Usiache kufuatilia peji yetu nzuri, ina mirejesho mizuri, itakufundisha na kukubadilisha, itakuongoza katika kile ambacho umekusudia na kufanikiwa, itakupa majibu ya maswali ambayo unauliza wakati wote. Karibu sana, endelea kufuatilia kila siku peji yetu. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.